Mabadiliko uendelee kukamilishwa na yeye, ili kabla ya kufa usiende mahali pabaya.
Ni kweli. Amen.
Na ndio maana ametutuma watumishi wake kutoka sehemu mbalimbali.
Ni kweli.
Unayetuona hapa tumetoka sehemu mbalimbali sana. Tumekuja kwa ajili yako wewe mkazi mmoja wa Ilula ambaye Mungu ameachilia moyo wa kutetema ndani yako ya kusikiliza mapenzi ya Mungu.
Amen.
Si kila mtu aliye naye jirani anatamani kuona watu wanahubiri injili kama hivi, au anatamani kusikia sauti ya Bwana. Kwa wewe ambao una moyo wa kutetema, tukukaribishe mahali hapa, usogee katika maeneo ambayo spika inasikika huko uliko, kwa sababu yamkini tumekuja kwa ajili yako wewe peke yako. Acha kumwangalia rafiki yako ama jirani yako.
Amen.
Sogea mahali hapa ili kuweza kusikia nini ambacho Mungu anataka kuzungumza na wakazi wa Ilula. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tukuombe mama, kaka, dada, baba, bibi, babu, sogea mahali hapa, uchukue nafasi uweze kusikia sauti ya Bwana.
Amen.
Tunahubiri injili isiyogoshiwa, tunahubiri injili takatifu ya ukweli ambayo ukisikiliza yaweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni kweli. Hakika.
Maana injili ni uwezo wa Mungu leta wokovu wewe.
Amen.
Sionea injili, maana injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Ni kweli. Amen.
Nisikie mtu akimchapia Yesu makofi mengi sana.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Basi tutakwenda kuomba kwa sababu hatuna muda mwingi sana. Tutakwenda kuomba, alafu kwa kuwa hapa wako wahubiri wengi sana, kwa hiyo utasikiliza vipawa na karama tofauti tofauti kutoka kwa wahubiri mbalimbali. Hapa kila mtu ni mhubiri. Wengine wametoka Kigoma, wengine wametoka Mbinga huko, wengine Ruvuma Nyasa, wengine Buhigwe, wengine Ilula hapa. Kwa hiyo wametoka sehemu mbalimbali katika kona ya Tanzania. Vizuri ukatega sikio lako kwa ajili ya kusikia sauti ya Bwana kutoka katika vinywa vya watumishi hawa ambao Bwana amewapaka mafuta kwa ajili yako wewe uweze kusikia vizuri.
Amen. Amen.
Acha tukamwombe Mungu. Mungu wetu na Baba yetu uishie milele yote, watoto wako tuko mbele zako jioni ya leo tukisema asante kwa huruma yako na rehema zako ambazo Bwana umeachilia, kibali kikuu ambacho umetupa Bwana kuwepo katika mji huu wa Ilula na kuzungumza na watu wako hawa wapendao. Tunasema sisi peke yetu hatuwezi Mwokozi. Umetupa agizo ya kwenda kila mahali kuhubiri Injili, na wakatuambia aminie na kubatizwa ataokoka, na wakasema si amini atahukumiwa. Sisi tumekuja mahali hapa kutimiza agizo lako lilotutuma. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuwahubiria watu wako hawa habari njema ya ufalme, na atakayeamini Bwana tutambatiza.
Amen.
Asiyeamini ni wewe Bwana unayefanya kazi. Tunakuomba ukatumia vinywa vyetu kuzungumza na mama, kuzungumza na baba, kuzungumza na kijana na binti na mtoto na mzee, yale makusudi ya ufalme wako. Nami kwa mamlaka ulionipa ninamtiisha mkuu wa soko katika ulimwengu wa roho, namseta kwenye miguu yangu, nikimnyamazisha katika jina la Yesu, nikifunga kila roho zinazojiinua kinyume na neno lako, zile roho za mpinga Kristo, zile roho chafu, zile ngome, ngome za mawazo, elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo, ninaiseta kwenye miguu yangu, ninaapisha hizo ngome, roho zinazoondoa usikivu katika jina la Yesu naziteketeza, nikimiliki anga na ardhi katika vyanzo vyote vya maji wanapokutana na kukaa mapepo huko, kila mahali, kwenye majumba, kwenye milima, kwenye mawe, moto wa Bwana unapenya na unapita katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Funga mtandao wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunazitiisha, tunazilipua kwa jina la Yesu. Asante Mfalme, kwa jina la Yesu, ina mamlaka kwa jina la Yesu, kwa moto. Asante Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu.
Ninatuma utisho kila mahali, sauti ya Bwana ikafike, sauti ya Bwana ikafike na ikapenye kwenye mioyo ya watu wao ambao Mungu amewachagua wasikie neno la Bwana jioni ya leo. Nimeomba na kuamini katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen.
Amen.
Basi mhubiri wa kwanza, karibu katupe chakula cha kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakusalimu katika jina lile linalopita majina yote, jina la thamani, jina ambalo likitajwa mbingu zinataharuki, kuzimu inatetemeka, majini wanaachia miji, magonjwa yanaachia wanadamu.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Naachia kabisa.
Jina lililozidi majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Wa Nazareti aliye hai.
Mungu akubariki mfanyabiashara ulipo katikati ya eneo hili, wewe ambaye unatusikia toka mahali popote ulipo, tunakusihi.
Yes. Yes. Kabisa.
Neno linasema mwenye hekima anasikiliza mafundisho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni saa ambayo wewe ambaye Bwana amekufanya uwe hai machoni pa nchi hata siku ya leo, unayo nafasi ya kusikia neno la uzima.
Anasikiliza mafundisho. Ndio. Kabisa.
Yamkini utabadilisha njia zako, yamkini utabadilisha tabia zako, yamkini ukabadilishe mwenendo wako, ili siku ukifumba kinywa malaika wakukaribishe kwa parapanda mbinguni, ili siku ukimaliza mwendo mbingu zikakushangilie ya kwamba ni mshindi, ya kwamba ni mgeni anarudi kutoka katika nchi ya ugeni.
Ndio. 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 Yes. Kabisa kabisa. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunao muda mzuri wa kujifunza na kusikia mahali hapa.
Yes. Ndio.
Yamkini umekuwa ukisikia injili mara nyingi, lakini haukuwahi kuambiwa ukweli, haukuwahi kuambiwa neno la uzima.
Ndio.
Lakini jioni leo umeruhusu ukapate kusikia neno la uzima.
Yes. Jioni ya leo. Ndio. Pate kusikia.
Kwa heri yake mtu yule ambaye sikio lake linasikia na moyo wake utapokea maonyo.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tuna Amen, mshangilie Bwana kwa ajili ya watu wake wazuri, kwa ajili ya mji huu na kwa ajili ya watu wote wanaotusikiliza.
Amen. Pigie Yesu makofi. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Yes. Ndio.
Mpendwa unayetusikia na unayetutazama, tumekuja kwako kuleta neno la uzima kwa sababu katikati ya kazi ya uumbaji wa Mungu wetu kuna jambo ambalo lilitokea ambalo lilisababisha mwanadamu aingie katika hali ya kukosa.
Ndio. Neno la uzima. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Mungu aliumba viumbe wake.
Yes.
Miongoni mwa viumbe alioumba, aliumba viumbe wanaitwa malaika, lakini akawapa vitengo, akawapa madaraka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yuko mmoja aliyempendelea, aliyemwita Lucifer.
Kabisa. Ndio.
Huyo kwa sababu ya uzuri wake aliziasi njia za Mungu wake.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Alitamani kushindana na Mungu, alitamani kufanya mapinduzi, alitamani kumpindua Mungu wake kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya nguvu yake, kwa sababu ya ushawishi wake, akaingia katika hali ya kukosa.
Ndio. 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 Ndio.
Biblia inatuambia mara baada ya shetani kukosa, mbingu zikamfukuza mbinguni.
Yes. Ndio.
Baada ya kufukuzwa mbinguni, akakusudia jambo moja, akatazama ni kiumbe yupi ambaye Bwana anampenda, ambaye Mungu anampenda, naye amepata upendeleo mbele zake.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Akagundua ni mwanadamu, akagundua ni mwanadamu, akagundua ni mwanaume, akagundua ni mwanamke ambaye Bwana amewaumba kwa sura na mfano wake.
Ndio. Mwanadamu. Ndio. Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Akaweka mpango, akaweka makusudi, akasema jambo moja, na kwamba kuzimu sitaenda peke yangu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani akaweka mpango mkakati, akasema nitaenda duniani, nitamdanganya mwanadamu, nitampoteza mwanadamu atende dhambi kama mimi, ili kuzimu, ili jehanamu ya moto isiwe peke yangu.
Amen. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Ndipo Biblia inatuambia jehanamu iliyoko kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya malaika zake, lakini na kila mwanadamu atakayeungana na shetani kwa matendo yake, kwa kutenda dhambi, basi baada ya maisha haya moto wa jehanamu unamsubiri.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kwa matendo yake. Ndio. Kabisa.
Sikiliza mpendwa, nikwambie, shetani alipotoka mbinguni aliondoka na moja ya tatu ya malaika wa mbinguni.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Alipofika duniani akawagawia vitengo, wengine akaweka watawale anga, wengine wakatawala ardhi, wengine wakatawala maji.
Ndio. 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 Kabisa.
Ndio maana leo kuna viumbe wa majini.
Ndio. Ndio.
Ndio maana leo kuna ukienda ardhini anakwambia fanya matambiko kwanza.
Ndio.
Ndio maana leo katikati ya anga kuna vitu vya ajabu vinaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu wako wafalme wa giza ambao wanatamalaki.
Kabisa.
Lakini leo, jioni leo, tutaenda kuzungumza kwa habari ya jini moja, kwa habari ya pepo moja mwenye nguvu anayejulikana kwa jina la Yezebeli.
Ndio.
Pigie Bwana makofi.
Yes.
Unatamani kujua ukweli?
Yes.
Unatamani kujua kwa nini dunia imeharibika, kwa nini dunia imeteketea?
Yes. Kabisa kabisa. Ndio.
Naomba tega sikio lako sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo
Mshangilie Yesu kwa makofi. Amen. Amen.
Biblia inatuambia Moja ya tatu ya wale mapepo wengine akafanya kwa mapepo ya uongo.
Ndio.
Ndio maana leo kuna wanadamu wanadanganya.
Ndio. Ndio.
Wengine akafanya kwa mapepo ya uzinzi. Ndio maana leo kuko wanadamu wanafanya uzinzi.
Ndio. Ndio.
Kuna mengine ni mapepo ya ulevi. Ndio maana leo wako wanadamu walevi.
Yes.
Kuna mengine ni mapepo ya mauaji.
Yes.
Ndio maana wako wanadamu wanaua wenzao. Kuna mengine ilikuwa ni mapepo ya utambuzi.
Ndio.
Ndio maana leo tuna waganga wa kienyeji.
Kabisa. Yes.
Sikiliza nikwambie, ukiona mwanadamu yote anatenda dhambi, fahamu nyuma yake yuko chini, fahamu nyuma yake yuko pepo anayesimamia hiyo dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jioni leo kati ya hao mapepo tutaenda kuzungumza habari ya mmoja ambaye anatokea katika sura ya mwanamke mrembo anayefahamika kwa jina ya Yezebeli.
Amen. Ndio. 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 Matendo ya Yezebeli ya kujipamba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa huyu hayawani ambaye ni jini, ambaye ni pepo mwenye nguvu, anayetawala anga, anayetawala bahari, anayetawala pwani.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio maana leo ukienda bichi utakuta watu wanafanya usodoma.
Ndio. Yes.
Ndio maana ukienda kwenye kumbi utaona watu wanafanya mambo ya Gomora.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Yuko mwanamke kahaba anayefahamika kama Yezebeli.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo wewe ambaye ni kahaba, mtu yote ambaye ni kahaba, ni mshirika wa Yezebeli.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tukusaidie ufahamu kidogo tabia au matendo ya huyu mwanamke anayejulikana kama Yezebeli.
Amen. Matendo ya mwanamke Yezebeli ya kujipamba.
Amen.
Yes.
Lakini jambo la msingi la kukuambia ni kwamba mwanamke yeyote au mwanaume yeyote ambaye matendo yafuatayo ambayo ni ya Yezebeli tutakaenda kujifunza mahali hapa, ikiwa anayafanya, basi katika ulimwengu wa roho anamilikiwa na huyo Yezebeli, ni mwanachama wa Yezebeli, ni mshirika wa Yezebeli.
Ndio. Ndio. Yes. Ehe. Ndio. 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 Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Ni kahaba.
Kwa hiyo siku atakapokufa, alipo Yezebeli, na huyo mtu atakuwa hapo mahali.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tuangalie tabia ya kwanza huyu mwanamke ambayo watu wengi wanaona picha zake mahali mahali.
Ehe. Ndio.
Mahali pengine utakuta kwenye kumbi za disco, sehemu nyingine utakuta kwenye manyumba ya wageni, sehemu nyingine utakuta kwenye masandalusi, utamkuta pia kwenye matisheti.
Ndio. Ya. Ndio.
Utaona ni sura ya mwanamke mzuri ambaye ni mrembo, aliyejipamba vizuri, aliyejipamba vizuri.
Huyu mwanamke. Mwanamke huyu. Yes.
Watu hawajui siri yake.
Ehe.
Baadhi ya wanaume wasio na akili wanachukua picha ya mwanamke wanabandika kwenye vyumba vyao, na wakati wa usiku huwa anatokea kufanya uzinzi nao.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Tabia za huyu mwanamke, tabia yake ya kwanza,
Tabia za huyu mwanamke. Tabia yake ya kwanza ni kujikirimu, kubadili mwonekano wake.
Amen.
Kujikirimu na kubadili mwonekano wake.
Amen.
Kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wake ni wa 22.
Amina. Mmoja msomaji nisomee.
Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
Ndio. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Anasema tujapotumia sabuni na magadi kujiosha miili yetu, wakati fulani wanatumia vipodozi, wengine wanatumia sabuni za kujikirimu, wengine wanatumia dawa za kujichubua kwa lengo la kubadilisha ngozi yao, kwa ajili ya kubadilisha muonekano wao, waonekane kama wazungu, waonekane kama Waarabu, waonekane kama Wachina.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Kubadili muonekano. Yes. Ndio. Ndio. Kabisa.
Sikia jioni leo, hiyo ni tabia ya Yezebeli, hiyo ni tabia ya mwanamke hayawani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mwanamke pepo ambaye anauharibu ulimwengu, sasa amekamata wanawake.
Malkia wa kuzimu. Yes. Amekamata wanawake.
Hebu angalia katikati ya miji, katikati ya familia zetu, ni wangapi ambao wamekataa uumbaji wa Mungu?
Kabisa. Kabisa. Ehe.
Mungu aliwaumba weusi, wengine aliwaumba kama mimi nilivyo, lakini wakaenda madukani wakanunua mikorogo, wakanunua takataka za kubadilisha ngozi zao, wakabadilisha nywele zao, wakabadilisha na macho yao, wamebadilisha kila kiungo.
Ni wengi. Kabisa. Ndio. Ndio. Hatuna wanawake wa asili. Yes. Ndio. Yes. Wanawake wa asili.
Amen.
Amen.
Wakijua ya kwamba wanajibadilisha, wanajiboresha, waonekane kama wazungu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Mmoja alisema ili wawavutie wanaume.
Kabisa kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Wanawake wa asili, mtumishi wa Mungu, Hawapo sasa hivi. Yaani tumebaki na wanawake ni mabroiler kama makuku yale ya kizungu yale.
Amen. Amen.
Hatuna wanawake wa kiasili.
Ni kweli.
Na ndio maana wamechanganyikiwa na mikorogo. Shetani mkorogaji amepita kwao na kuwakoroga koroga wanawake, wamebaki kama ni watu kama mazezeta fulani hivi.
Ameharibu.
Sio kweli hatuna wanawake wa asili. Wanawake wa asili wapo.
Ndio.
Yaani katikati ya fake iko original.
Amen.
Naomba nirahisishe. Wako wanawake wanampenda Yesu, wako asili wapo. Haleluya.
Amen.
Ila wengi ndio wamekataa asili.
Ni kweli.
Ila wa asili wapo. Hebu pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Amen.
Amen. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 31, Biblia inasema baada ya Mungu kumuumba mwanadamu akamridhia, akaona ni mwema, vile alivyomweka mweusi, vile alivyomuumba mzungu, akaona kazi yake ni njema.
Ndio. Ndio. Mungu. Yes.
Kwa hiyo haruhusi mwanadamu yoyote kubadilisha muonekano wake, hakubadilisha maumbile yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwingine alizaliwa mwembamba, akamwona Mungu ni mchiga, anaenda kutafuta sindano za Wachina ili abadilishe muonekano wake.
Kabisa.
Mwingine anaenda kutengeneza masofa, lakini yote ni ubatili wa Yezebeli.
Yes. Ndio.
Jioni ya leo, yamkini umetekwa katikati ya tabia hiyo, tukutangazia wazi, kwa sababu bado uko hai, bado unayo nafasi ya kutengeneza.
Yes. Ndio. Ndio. Kabisa.
Badilisha njia zako leo. Kama uko katika njia ya mauti, uko katikati ya njia ya Yezebeli, na ukifa hata sasa, jehanamu ya moto inakusubiri.
Badilisha. Ndio. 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 Ndio.
Haijalishi wataalamu wa kuzika wakutie moyo, waseme alazwe mahali pema peponi, haitakusaidia mpendwa.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Heri yake mtu atakayebadilisha njia zake jioni leo.
Kabisa kabisa.
Msomaji, mwalimu wetu, hebu tuambie tabia nyingine ya huyu mwanamke kahaba ambaye ametuharibia dada zetu na mama zetu leo.
Ndio. Aha. Tabia nyingine kabisa ya huyu mwanamke Yezebeli kahaba, tabia nyingine ni kujipaka rangi usoni, au kwa maana nyingine wanasema makeup, wanja, lipstick na kope zile za bandia.
Amen. Oho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa wasikilizaji, watazamaji, tabia ya pili ya huyu mwanamke kahaba.
Ndio. Ndio.
Tabia ya pili ya huyu mwanamke kahaba. Hebu rudia msemaji, amkini watu hawajasikia.
Ndio. Anasema hivi, kujipaka rangi usoni, akasema kwamba au zile makeup, wanja, lipstick zile wanazopakia kwenye midomo ile, aha, na kope zile za bandia.
Ndio. Kujipaka rangi usoni au makeup, wanja, lipstick. Ehe. Si ndio zile damu za kuzimu na yale makope ya Yezebeli.
Na hizi ndio hizo bila shaka.
Amen.
Yes.
Tumeona tabia ya pili ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke tabia yake ya pili, anajaribu kujibadilisha, anajaribu kubadilisha mwili wa mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo ametoa wanja, watu wanapaka kwenye macho yao, wengine wanapaka kwenye midomo yao, ziko rangi wanapaka kwenye kucha zao, ziko rangi wanapaka kwenye kila, katika karibia katika kila kiungo cha mwanamke.
Ndio. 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 Ndio.
Leo unaweza ukafika katikati ya mji ukikuta ile midoli wameweka, wanaonesha fashion za mavazi, unaweza sijua kama ni mtu au ni mdoli.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikutana na mtu njiani ikiwa amesimama, unaweza ukafikiri ni kale kamdoli ka Kichina, kumbe ni mwanadamu.
Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa nini?
Kumbe ni mwanadamu. Ndio.
Kwa sababu amepaka rangi midomo yake, amepaka rangi kucha zake, amepaka rangi kope zake, amepaka rangi karibia kila kiungo cha mwili wake.
Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Tukwambie mpendwa unaotusikia jioni leo, yamkini unafikiri ni ukisasa, yamkini unafikiri ni kusoma kwako.
Ndio. Ndio.
Maana mwingine anafikiri alipoenda chuo kikuu akakuta wenzake wote wanapaka midomoni mwao, wamebadilisha rangi za kucha zao, wamebadilisha na wamepaka na lipstick, wanajua kutumia kila namna ya mikorogo, akafikiri ndio usomi, akafikiri ni ukisasa.
Yes. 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 Ndio. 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 Ndio.
Tukwambie jioni leo, hakuna jipya chini ya jua, yalianzishwa na Yezebeli.
Yes. Hakuna jipya. Ndio.
Ikiwa unataka kuwa upande wake, unaweza ukaendelea.
Ndio. Ndio.
Mhubiri, tuambie tabia ya tatu ya huyu mwanamke.
Aha. Tabia ya tatu ya huyu mwanamke Yezebeli.
Lakini pia tabia ya pili naomba utusomee kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 9 mstari ule wa 30.
Aha.
Watu wasikie, wasije wakafikiri tunawaambia maneno kwa akili zetu.
Aha. Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa 30.
Wafalme wa Pili mstari wa 30. Amen.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Yezebeli alifanya nini?
Alipaka uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Alafu akafanyaje? Alafu akafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia ya Ya huyu mwanamke, yeye anatia wanja machoni mwake.
Ndio. Ndio.
Rudia msomaji, rudia msomaji.
Anasema katika ile Wafalme wa Pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 30.
Ndio. Maana kuna watu wamekuja sasa hivi hawajasikia. Ndio, ndio. Ndio.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake,
Ndio. Ndio. Akatia wanja machoni. Ndio.
akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndio mwanamke wa kwanza kabisa aliyeanza kujipamba, aliyeanza kupaka rangi midomo yake, ndio aliyeanza kupaka rangi kucha zake, ndiye aliyeanza kuvalia wigi, ndiye aliyeanza kuvalia rasta, ndiye aliyeanza kuweka mapambo kwenye nywele zake.
Amen. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwanamke yeyote anayejipamba mithili ya huyu mwanamke anafanyika kuwa mwanachama wa Yezebeli.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unapenda kuwa mwanachama wa Yezebeli?
Yes.
Unapenda kuwa mwanachama wa Yezebeli?
Hapana.
Unapenda kuwa mwanachama wa Yezebeli?
Hapana.
Unapenda kwenda jehanamu?
Hapana.
Unapenda kuteketezwa kwa moto?
Hapana.
Basi badilisha njia zako jioni.
Yes.
Yamkini unasikia hili neno kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho.
Ndio.
Maana kufa kwetu ni ghafla.
Ndio.
Wengi tunajua tarehe za kuzaliwa kwetu, lakini lini tunaondoka ni mafumbo, ni mafumbo.
Ndio. Ndio. Ni mafumbo tu. Ni mafumbo tu.
Heri yako mwenye akili ukibadilisha njia zako leo, usiseme kesho, maana kesho hakuna ujuae.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Haujui. Ndio.
Tuambie tabia ya nne ya huyu mwanamke.
Aha.
Ndio.
Basi hapa nizungumze kidogo hapa kwenye tabia ya tatu, maana ni mapambo ya vito, kwa maana nyingine hereni zote, pete, ile mikufu au cheni, bangili wa mama wanapenda kuzivalia.
Karibu, karibu mtumishi. Amen. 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 Aha. Okay. Ehe.
Hizo zote ni aina ya vito vya thamani au mapambo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapozungumza habari ya mapambo, tunazungumza juu ya kitu chochote cha urembo ambacho mwanamke au mwanaume anaweka juu ya mwili wake. Inawezekana kuanzia kichwani hata miguuni. Kwa hiyo ukisikia kwa upande wa wanawake, wao kichwani tunakutana na vitu wanaita rasta.
Yes. Ndio.
Kuna bidhaa nyingine wanaita wigi.
Ndio.
Wengine tukishuka kidogo kwenye kope tunaona siku hizi Medusa au Yezebeli ameleta kope za bandia.
Ndio.
Lakini tukishuka kidogo mashavuni, siku hizi wameletea vitu wanaita foundation, wameletea lotion mbalimbali, wameleta dawa za kujichubua.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia tukifika maeneo ya puani tunaona ameleta vitu wanaita vipini au vipuli.
Ndio. Ndio.
Je, ni wangapi leo wanavyo milini?
Ndio. Yes.
Ukishuka kishingoni kidogo utakuta mwanamke ameweka cheni au wengine wanaita mkufu.
Ndio. Ndio.
Ni kweli vinapendeza kwa macho, ni kweli vinatamanisha kwa macho, kama ilivyokuwa katika tunda la mti wa Edeni.
Ndio. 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 Ndio.
Adamu Eva alipotazama, Biblia inasema yale matunda yalikuwa yanatamanisha kwa macho.
Ndio. Ndio.
Ndivyo yalivyo mapambo ya ulimwengu, ndivyo zilivyo cheni, ndivyo zilivyo bangili, ndivyo ilivyo mikufu.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
Ni kweli ukivaa wenzako wanakusifia, ni kweli ukivaa wenzako wanakupongeza, wenzako wanatamani wawe kama wewe, wanakuuliza ulikonunua, wanauliza na bei, ili kwa pesa zao wenyewe wakajinunulia hukumu ya jana.
Ndio. Yes. Yes. Kabisa. Wanakupongeza. Ndio. Ndio. Yes. Kabisa. Ndio.
Heri yako mtu yule atakayesikia jioni leo, heri yake sikio lile litakalosikia neno hili ambalo watumwa wake Kristo wanakueleza jioni leo.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Ndio. Kabisa kabisa.
Unajua nini mhubiri?
Ndio, mtumishi wa Bwana.
Mwanadamu akiwa na afya njema huwa anakuwa jeuri sana, anajifanya asikii.
Anakuwa na kiburi cha uzima. Hata kipindi cha Sodoma na Gomora walikuwa wakiambiwa, lakini wanafanya vichwa ngumu.
Ndio. Oho. Si walimwona ule mzee akamwona ni mchinga, wasema acha kutuletea habari za uzeeni.
Ndio. Hicho ni kiburi cha uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yamkini kizazi kile kile na tabia za mwanadamu ni yule yule, hata jioni leo.
Yes. Yule yule. Hata jioni leo.
Yamkini unasikia halafu unatuona wajinga.
Ndio. Unaona unazembea.
Yamkini unasikia unafikiri tunapoteza muda.
Ndio. Ndio.
Tukwambie jioni leo hali yake sikio lile litakalosikia na kubadilisha njia zako.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Mhubiri, hebu endelea kutuambia tabia za huyu mwanamke.
Ndio. Aha, tabia ya nne.
Amen.
Kabla ya tabia ya nne, nina swali hapa.
Ndio mtumishi.
Kwa nini kuvaa heleni ni dhambi? Naomba tafsiri ya maandiko tafadhali. Kwa nini kuvaa heleni ni dhambi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unayetusikiliza, yamkini umepita kanisani kwako, yamkini umepita kwenye dini mbalimbali au katikati ya jamii, na umehakikishiwa kwamba kuvaa hereni sio dhambi.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Lakini jioni leo, kwa sababu Bwana Tunayo nafasi ya kukueleza, tunayo nafasi ya kukueleza.
Kabisa. Ndio.
Mhubiri, unaweza ukaeleza kwa upana kidogo?
Yes.
Karibu, hebu eleza kwa upana kidogo, mimi nitaongezea kidogo.
Aha, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haya ni masuala ambayo tumekuwa tukikutana nayo sana, kwamba mnahubiri heleni, heleni ni dhambi. Kwani wapi imeandikwa heleni ni dhambi?
Alafu sisi wachungaji wetu wametuambia si dhambi.
Wakati mchungaji wetu ni askofu mkuu wa parish ya hii ni wapi, Ilula, ametuambia heleni sio dhambi, alafu wewe unasemaje heleni ni dhambi?
Ilo mbaya zaidi, mama mchungaji anavaa,
Mbaya zaidi sio tu mama mchungaji, mzee wa kanisa, mama mchungaji, mama askofu na wenye vyeo wote makanisani wanavaga tu heleni, alafu nasemaje heleni ni dhambi?
mama mchungaji, mama askofu na wenye vyeo. Ni kweli. Basi tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 35.
Amen.
Naomba utusomee mtumishi wa Bwana, shika Biblia yako. Unajua tukiwaambia watu hivi ni dhambi bila kusoma maandiko tunawapoteza.
Ni kweli.
Wakienda kwa wachungaji wao hawatawaambia ukweli.
Ni kweli kabisa.
Naomba usome tufafanue ilivyo dhahiri. Haleluya.
Amen.
Nikusikia ukisema amina kama unapenda ukweli.
Amen.
Lakini kama unapenda uongo, hapa mahali hapata kuhusu utakimbia. Kwa sababu wanadini watasema natuharibia mambo huyu. Aya, tusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 35, anza mstari wa kwanza. Anza kusoma. Lugha yangu anasema mbolimboli, maana yake taratibu taratibu. Na lugha yangu ya kule Kigoma tunasema mkemke.
Tasoma Mwanzo sura ya 35.
Soma Mwanzo sura ya 35.
Anasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo,
Anasemaje? Mungu akamwambia Yakobo, ondoka,
ondoka, panda uende Betheli,
panda uende Betheli, ukakae huko,
ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu
ukamfanyie Mungu madhabahu
huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
2. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akawaambia, akaambia familia yake
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote aliokuwa anaishi naye,
ondoeni miungu migeni, ondoeni miungu migeni, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
ondoeni nini? Ondoeni nini? Miungu migeni iliyoko kwenu,
mjisafishe,
mujisafishe, kwa sababu Mungu ameniambia niende Betheli. Mungu ameniambia niende alikokutana na mimi. Kwa hiyo mujisafishe, muondoe miungu migeni yote. Haya, tukasikize hiyo miungu migeni.
mukabadili nguo zenu,
Mkabadili nguo zenu, tuondoke
tuondoke tupande kwenda Betheli,
tupande twende madhabahuni ambako nimekutana na Mungu. Maana yake hakutaka kwenda madhabahuni akiwa na miungu migeni.
nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliye nisikia siku ya shida,
Nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Yeye aliye nisikia siku ya shida,
yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami
akawa pamoja nami
katika njia yote niliyoiendea.
katika njia yote niliyoiendea.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao
Nao akampa Yakobo miungu mgeni yote iliyokuwa mikononi mwao na
na pete zilizokuwa
kwanza wakampa miungu iliyokuwa mikononi mwao. Hebu sema mikononi mwao.
mikononi mwao.
Ukiwaona hapo wanawake na wanaume kwenye mikono kuna miungu fulani migeni, tena imezunguka, wengine wanasema ni pete za ndoa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamepachika chuma kwenye mikono yao.
Amen.
Shetani amewadanganya, anasema ni pete ya ndoa. Hiyo tunaita miungu migeni. Kwanza nikwambie kwa kifupi asili ya pete.
Yeah.
Asili ya pete imetoka kwenye miungu ya kale ya Misri.
Ndio.
Misri, wanawake wa zamani na watu wa kule walikuwa wanafunga ndoa, wanaungamanishwa na mungu wao aliyekuwa anaitwa Mungu Jua. Ndio maana imezunguka. Maana yake walikuwa wanaambiwa hiyo ndoa haina mwisho.
Amen. Ni kweli.
Maanake ndoa ya mashetani haina mwisho. Ukifa utaendelea kuwa nalo hata kuzimu, unaendelea kukutesa hata mkuzimu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanawafungisha wakimaanisha kwamba that is endless marriage. Maana yake ni ndoa isiyo na nini?
Ah.
Na mwisho.
Kumbe.
Ndio maana unakuta wanawake wamevaa kapete, afu anasema ni pete ya ndoa, afu mchungaji au askofu anasema pokea pete hii iwe ishara ya upendo. We, pete inakuwaje ishara ya upendo?
Yaani kitu kilichotengenezwa eti kinakuwa ishara ya upendo. Na ndio maana pamoja na pete unakuta wazinzi, wahuni pamoja na kapete.
Amen. Wako pale pale.
Kwa nini? Ni miungu migeni ambayo umeiweka kwenye mikono yako.
Amen.
Haiwezekani pete ikawa ndo ishara ya ndoa. Kwa shetani amewakamata.
Ni kweli.
Ndio maana ukiona waabudu shetani wote, mawakala wote wanavaa mapete kwenye mikono yao.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Unakuta mikono ina mapete hadi matatu, ina mapete hadi manne.
Ndio. Pepe
Nenda kaangalia waimbaji wa mziki au mawakala mnaowapenda ambao akija hapa mngekuwa mmekusanyika wengi.
Ndio.
Sina haja ya kuwataja, mnawafahamu waimbaji maarufu, mawakala wa kuzimu hawa.
Wangefunga biashara.
Unakuta wamejichora matatu mwili mzima, alafu wamepiga mapete.
Amen.
Wale mapete yale ni ishara, mapepo yanavaga mapete. Pepo likifumuka hapa utaliona limevaa mapete kwenye vidole vyake.
Ni kweli.
Kwa sababu pete ni mfano ambao wanasema asili yake ni miungu ambao ni mungu jua.
Ni kweli.
Ndio maana walimpa Yakobo miungu migeni. Ndio maana tunaojua tulikuwa tumedanganywa, tumevishwa mapete.
Tulidanganywa.
Tulipojua kweli tukatupa mapete na kuyapasua pasua. Kwa sababu pete sio ishara ya ndoa.
Ni kweli.
Mfungishaji wa ndoa ni Yesu Kristo pekee.
Ni amen.
Pete haiwezi kawa ishara ya ndoa hata kidogo.
Ni kweli.
Shetani amekudanganya na amemdanganya mchungaji wako.
Kabisa.
Unaona pete kama ndio ishara ya ndoa, lakini kumbe umepotea.
Ni kweli. Amen.
Wana wa Mungu, tumekuja tukwambie, leteni mapete yenu tuyaponde ponde hapa, tuyatupe mbali, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ni kweli. Amen.
Miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao tena nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika miji.
Wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika. Unasikia? Unajua kwa nini watu wakuogopa? Wanakuita mlembo, dada vipi? Hofu ya Mungu haiwashiki kwa sababu umepata miungu migeni.
Amen.
Umejilembalemba na miungu migeni, mara masikio umeyatoboa, mara pua umeitoboa, mara bangili kwenye mkono. Ndio maana pamoja na mama mzima, vijana wadogo sisi
Ni kweli kabisa.
binti wewe, ndio maana wakuogopi. Una miungu migeni kwenye mikono yako, una miungu migeni kwenye pua yako, miungu migeni kwenye masikio yake.
Amevaa. Amen.
Alafu nikwambie mtumishi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15:15, nikwambie asili ya kutoboa masikio.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu alishawakataza wana wa Mungu wasitoboe masikio.
Ngoja tuambie.
Asili ya kutoboa masikio ni ya watumwa.
Amen.
Tena watumwa wa Kiisraeli ndio waliokuwa wanatoboa masikio. Kwa hiyo ukimwona mwanamke ametoboa masikio, mwite wewe ni mtumwa. Afu ngoja nikwambie jambo moja, unapofungua Biblia, unajua mtu yote asiyekubali asili yake ni mtumwa.
Ni kweli.
Mtu yeyote ambaye hajikubali ni mtumwa.
Ni kweli.
Ndio maana wazungu wanapenda kuwatawala Afrika kwa sababu Afrika wajikubali, hawakubali asili yao.
Amen. Amen.
Mweusi wa Ilula hataki weusi, anataka kama mzungu wa Ujerumani, kama mzungu wa Uingereza.
Amen. Ndio.
Kwa nini akubali asili yake? Huo ni utumwa bwana. Mungu amekupa masikio, umeyakataa, umeyatoboa.
Kabisa.
Wewe ni mtumwa tu.
Ni kweli.
Hebu geuka kwa Kristo akutengeneze.
Amen.
Achana na utumwa.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 15:15, msomaji,
Kumbukumbu la Torati 15:15 16.
inasemaje?
Nitasoma.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Nawe kumbuka ya kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako.
Nawe kumbuka ya kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hivi leo, hata itakuwa akikwambia siondoki kwako, kwa sababu akupenda wewe na nyumba yako.
Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hivi leo, hata itakuwa mtumwa wewe, yaani mtumwa akikwambia siondoki kwako, ninakupenda.
Ndiyo.
Ehe,
Kwa kuwa yu hali njema, ndipo utoe uma upenyeze katika sikio lako.
kwa kuwa yu hali njema, ndipo utoe uma. Toa uma, penyeza. Sogea hapa nijaribishe kupenyeza kwenye sikio lako.
Ehe, sawa sawa, kutoboa masikio sasa.
Haleluya. Ehe, toa uma. Ehe.
Ehe, upande wa kushoto.
Njoo nishikie maiki mchungaji, nasumbuka hapa, nataka nitoe uma nimchomoe, nichome sikio. Ehe.
Ehe, ndio wanavyotufanyia mama zetu,
Ehe, anafanya toa uma. Ehe, endelea.
bibi zetu,
Bibi yako anatoa uma na kuchoma ungali katoto kadogo, au shangazi yako anakuweka alama ya utumwa.
au shangazi yako anakuweka alama ya utumwa ili siku ukifa asiwe na nafasi mbinguni.
Ehe. Ehe.
Maana katika Ufunuo 21, Ufunuo 21:27, Biblia inasema katika ule mji mtakatifu mbinguni hakuna kinyonge, hakuna mtumwa, hakuna mnyonge atakayeingia.
Inasemaje? Inasemaje? Ehe. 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 Ingia.
Nikwambia uliotoboa masikio, Unayo nafasi ya kufanya toba.
Sema, sema, Sema huku naendelea kutoboa.
Maana Isaya 1:18 anasema japo dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu, zijapokuwa nyekundu kuliko damu, zijapokuwa nyekundu kuliko theluji, kuliko bendera, njooni kwangu, njooni mtubu, nami nitawafanya kuwa weupe, nitawafanya kuwa weupe kama sufu, mtakuwa weupe kama bendera.
Inasemaje? Huu mkono hauingii huyu. Huu mkono hauingii. Leta kijiti huko. Ndio.
Na wewe mama ambaye yamkini bado na kitoto kichanga, unatangaziwa jioni leo, unapomtoboa mwanao masikio, elewa wazi, unampa alama ya utumwa, unamkosesha mbingu.
Yes. Tumwa.
Sikia jioni leo, wa kubadilisha njia zako, badilika.
Amen. Yes.
Wewe utakayeweka pamba masikioni, endelea kuweka pamba masikioni, lakini iko siku utakumbuka ya kwamba Bwana alikuletea waonyaji, lakini ukashupaza shingo.
Ni shauri yako. Yes.
Mhubiri, endelea kutuambia tabia nyingine za huyu mwanamke.
Naam. Tabia nyingine ya huyu mwanamke.
Amen.
Najua mwanamke Yezebeli, mtumishi wa Bwana, amekamata wanawake wengi sana kama ulivyosema.
Ndio. Kama dunia nzima tu. Maana yake asilimia kubwa si wanawake.
Na mwanamke huyu ni mama wa makahaba, ana makahaba wengi, na amekamata wachungaji, amekamata wababa.
Ndio. Amen. Amen. Ni kweli. Ni kweli.
Leo hii mpaka wababa anasema nampenda mwanamke aliyetoboa sikio.
Amen. Sasa hivi mpaka tuliona, sio siku nyingi. Nafikiri jana tu juzi.
Juzi tu hapa.
Kwa hiyo mwanaume naye unajua wanaume hatujazoea kujipamba, hatujazoea kujipodoa, lakini sasa hivi makeup wote tunatumia.
Sikiza nikwambie mtumishi, hawa mnaoita wasanii leo hii mnaoita vioo vya jamii hawa, mawakala wa kuzimu hawa.
Ndio.
Angalia msanii mmoja mkubwa na mwingine na mwingine, masikio yake kuna nini kule?
Aha. Ametoboa masikio, wameweka heleni, alafu amesuka na nywele,
Kwenye masikio kuna nini? Tena ni mwanaume. Hiyo ni ishara kuonyesha kwamba ni ushetani kutoboa masikio wewe.
alafu watu hawajui. Hebu tukwambie,
Yaani unamwona unayemwita msanii anaimba na tunyimbo, alafu mwanaume ametoboa vimasikio, alafu mwanamke hutaka hata kujifunza mambo.
ndio
Huo ni ushetani.
ni ushetani.
Alafu nikwambie kitu.
Ndio.
Unajua kwa nini wanawake wengi wanaumwa kansa? Kwa sababu wanaweka vyuma mwilini mwao.
Ni kweli kabisa
Yaani hata sayansi yenyewe ya darasa la pili haiwaambii kwamba kuweka chuma kwenye mwili ni kosa, unajitoboa unajiweka chuma.
kabisa,
Ya wanawake sikilizeni.
maajabu makubwa.
Mbona hamuelewi? Nani kawaloga?
Yaani
Urembo unakuwaje kwenye chuma?
ni huyu Yezebeli, ni huyu Yezebeli.
Huyu mwanamke huyu, sema mwanamke tunamtandika anakimbilia sehemu nyingine.
Okay, ni kweli, ni kweli.
Angekuja hapa tunampasua pasua. Sema najua kwamba hatuwezi. Kwa anaenda kwa wanawake wenye mizigo.
Okay,
Wanawake wanaosikiza sauti ya Bwana wanageuka.
ndio
Wanachoma masikio vinini vyao vile vimeleni wanatupa.
wanatupa, ndio.
Nilienda Kigoma mtumishi, nikakuta wanawake wametoboa hadi pua.
Okay,
Yaani pua ile ambayo wanapumulia ameweka vipuli, ameweka chuma, mpaka nikajiuliza urembo huu jamani.
ndio wanaweka anaita kipini kila mahali, mpaka kwenye vitovu, mpaka kwenye kitovu.
Mpaka kwenye pua, mpaka kwenye kitovu. Yay.
Ndio dunia ilivyofika.
Okay, tendo la nne, twende na wakati mtumishi wa Bwana.
Amen.
Huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamke
Ndio, ndio, ndio. Tabia yake nyingine, ndio.
tabia yake nyingine kupaka rangi kichwani.
Ehe. Aha.
Kichwani.
Ndio ile tunaona mama zetu wanapaka, ndio ile na dada zetu wanapaka.
Aha. Wewe ukiangaza kushoto na kulia, ana nywele nyeusi, mara zimekuwa nyeupe, mara nyeusi, mara za kaki, mara brown, mara tausi.
Ehe. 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 Mara za kaki, mara su brown, mara amekuwa tausi, mara sio amekuwa bendera ya taifa.
Wewe mwanamke Mwafrika umekuwaje Muhindi leo?
Mambo ya ajabu sana.
Wewe mwanamke wa Ilula imekuwaje tena baada ya muda mfupi umeshakuwa kama Mbrazili?
Ni
Mara manywele anakoboka na huko, alafu anatembea na tunywele twingine tunakuwa na hapa, alafu anavyoongea you know, Anajifanya Kiingereza alikosoma medium kaongo na kweli kale.
amekuwa na ehe. Anafikiri Kiingereza kitamuingiza mbinguni.
Utafikiri Kiingereza atamuingiza mbinguni.
Anafikiri Mungu atamsamehe kwa sababu ya Kiingereza.
Yani ni ushetani mtupu. Eti kanywele usoni hapo. Wewe acha hayo wewe.
Alafu mhubiri, naomba niwaambie siri.
Naam. Sema siri.
Kuna siri mbili watu hawazijui.
Hiyo siri naitaka.
Naomba nikwambie jioni leo.
Sema.
Ukiona mwanaume yeyote amesuka nywele, ujue ni mke wa mtu, hata kama ni mwanamke.
Hey! Hey! Mtumishi.
Ukiona mwanaume yeyote amesuka nywele zake, elewa ni mke wa mtu, hata kama amevaa suti, ni mke wa mtu.
Mtumishi unasemaje? Unasemaje? Hey! Ni nani?
Bwana Yesu apewe sifa.
Saizi hata wanaume wanaolewa. Ni kizazi cha Sodoma na Gomora.
Kizazi cha mwisho nafikiri
Wanawake wanaolewa na wanaoa, wanawake wanaoa na wanaume nao wanaolewa.
wanasema natafuta wanaolewa, hawataki shida,
Sasa mwanaume anawekaga anatoaje masikio huko?
si ndio?
Anatoboaje?
Si mke wa mtu, ni mke wa mtu.
Anasukaje mwanaume? Mke wa mtu huu. Sasa hili tendo hili mtumishi wa Bwana, Biblia Inasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 36.
Amekubali kwa mke wa mtu. Ndio, Ndio.
Inasema hivi, wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi.
Ndio. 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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba nyie mnaotusikia na kututazama, ukiona leo msanii au ni mchezaji amepaka rangi kichwa chake, eleweni jambo moja.
Ehe. Eh. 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 Eh.
Hawa watu ambao sisi tunafikiri ni watu maarufu, wengi ni mawakala wa kuzimu.
Eh.
Kwa amebeba ajenda ya kuzimu ya kwamba wewe Messi, wewe Balotelli, anzisha mtindo fulani.
Mawakala. Yes. Eh. Eh. Eh.
Tunajua kuna wajinga, kuna wajinga watakutazama, kuna wajinga hawaelewi, wataenda kuiga.
Eh. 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 Yes.
Leo hii una nywele nyeusi, unaweka rangi ya piko.
Eh. Eh.
Leo hii una nywele nyeusi, unaenda kuweka rangi ya mvi.
Eh. Eh.
Wazee wenyewe hawataki uzee, wewe kijana unapaka rangi ya mvi.
Yes. Eh.
Ndivyo hivyo Yezebeli alivyoibadilisha dunia.
Eh. Eh.
Lakini jioni leo unatangaziwa, kimbia kazi za Yezebeli, kimbia uharibifu, kimbia njia ya mauti.
Yes. Eh. Kimbia. Kimbia. Yes.
Ukishupaza shingo, iko siku utakuja kulia na kusaga meno.
Eh. Na kusaga meno.
Mtumishi, tuambie tabia nyingine huyo mwanamke.
Tabia nyingine ya mwanamke, mtumishi wa Bwana.
Ndiyo mtumishi. Ndiyo.
Huyu mtumishi anawatumikisha watu kwa shetani.
Amen.
Tabia yake nyingine ya tano ni kuchora tatuu.
Ndiyo. Oho.
Aishi tu kuchora tatuu, anachanja hadi watu chale.
Ndiyo. Okay, ni kweli.
Aishi tu kwenye chale na kunyoa denge.
Aha. Oho, sawa sawa. Nimeona mahali pengi sana. Kumbe ni hizi tattoo.
Tatuu.
Naomba nisikilize kidogo, unayesikiliza ili upate hekima.
Aha.
Kazi zozote za shetani, kwa kuwa lengo la shetani ni kuteka ulimwengu mzima, ishara ya mambo yake utaona na tangazo dunia nzima.
Eh. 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 Ndio.
Ndio maana leo ukienda kwa mganga yote wa kienyeji, hata kama unaumwa tumbo, hata kama ukimwambia shida ni uchumi, lazima atakuchanja chale.
Eh. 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 Eh.
Kwa nini?
Ah.
Unajua kwa nini mtumishi?
Naam, naam.
Kwa sababu anafahamu katika kitabu cha Walawi 21 mstari wake wa pili, Mungu ameagiza akisema, miili yenu ni hekalu takatifu, msiichanje chale, wala msichore tatuu, wala msipake mchoro wowote wa kuchora juu ya ngozi zenu.
Eh. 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 Mtumishi wa Bwana, acha nikupe ushuhuda mmoja.
Ndiyo mtumishi. Ehe.
Siku moja nimeenda Dar es Salaam kufanya huduma, nikakutana na mama mmoja.
Ehe. Ndiyo.
Yule mama mmoja akaanza kuniambia habari aliyokwenda kwa mganga wa kienyeji.
Ehe.
Waganga wa kienyeji wana tabia moja, wana tabia ya kulala na wanawake.
Ndiyo. Oho.
Akienda mke wako, nataka nikwambie, kama mke wako anaendaga kwa mganga, potelea mbali, pole yako.
Ndio. Ase pole pole kaka yangu.
Huyo mtoto wa nne huyo huenda ni mtoto wa mganga.
Pole sana.
Mganga anazaa na wake za watu.
Ni kweli.
Mke wako hawezi kukwambia tu.
Ni kweli.
Siku moja akanambia nimeenda kutafuta dawa au kinga au matibabu kwa mganga.
Ndio.
Mganga ana kawaida kusema vua nguo haraka nikutibu.
Anajifanya
Alafu anajifanya na koroma.
ili amtishie.
Vua nguo, vua nguo, vua nguo, vua nguo.
Hizo ni mbinu za mganga.
Mboni za mganga.
Anajifanya haongei, yeye wanaongea wazee.
Eti wazee wana, afu unavua nguo eta kuchanje. Eti anakuchanja mwili mzima umevua nguo.
Mambo ya ajabu sana.
Unafikiri kinachoendelea ni nini?
Mambo ya ajabu sana.
Tunakupa pole.
Mambo ya ajabu mno.
Mambo ya ajabu sana.
Ni kizazi cha ajabu sana.
Mtumishi wa Bwana, huyu mwanamke ameanzisha vitu ambavyo vimeharibu watu wengi sana.
Ndiyo mtumishi. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana ukiwafunua watu kwenye mili yao wamechora tattoo, mara amechora nge, mara amechora picha lavu, mara amechora picha za hivi na hivi.
Okay. Aha. Okay. Ndiyo.
Hayo yote ni kuwaingiza watu kwenye hali mbaya sana.
Ndiyo. Ni kweli.
Ndio maana amewaleta wasanii mnaoita wasanii. Mimi siwahitaji wasanii,
Sio wasanii, wala ni wapoteza watu.
wale ni wapoteza watu.
Sio wasanii.
Yaani baada ya kuwa kioo cha jamii wamekuwa choo cha jamii.
Amen.
Narudia tena, baada ya kuwa kioo cha jamii wamekuwa choo, malizia sasa, cha jamii.
Cha jamii sio na maarifa.
Kuna msanii mmoja ni maarufu, sintamtaja.
Ndio. Usimtaje.
Ukiona mwili wake umejaa matatu.
Ndio. Oho.
Sasa kuna mjinga mmoja anaishi Lula, akishamtazama kwenye runinga naye anaenda kuchora, anajifanya mjanja mtoto, afu anajiita jina la yule msanii, anaita mtoto wa mjini.
Ndio. Ehe. Anaenda kufanya, anajifanya mjanja. Naye anajiita jina la yule msanii. Sawa sawa. Ndio maana tumekuja leo jioni
Ndio maana tumekuja leo tukutoe matongotongo, tukutoe wewe ujinga, na si wenyewe tulikuwa wajinga kama wewe.
tukuambie, tukuelekeze. Ni kweli kabisa.
Kwa ujinga ni wa kutolewa, ujinga ukuzaliwa nao, umeukuta kwenye watu wanaoitwa choo cha jamii.
Amen. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa unapowaona unaiga na wewe hiyo mitindo.
Ndio.
Tafadhali elimika.
Tafadhali, hebu tusome maandiko.
Ndio,
Kitabu cha Walawi sura ya 19 na ule mstari wa 27.
ndio, ndio.
Msinyoe denge.
Ehe.
Kunyoa denge ni kufanyaje?
Ah, si ndio leo unanyoa wengine wanaita kisani au?
Kisani
Yaani unanyoa unaacha nywele sehemu fulani.
unaacha nywele sehemu fulani.
Si ndio watumishi?
Okay, walimuona Balotelli, walimuona Lionel Messi, walimuona nani au Samatta au wasanii wachezaji wa Tanzania ni siwajua hata kwa jua au wanaonyoa labda kina Mkude.
Ah. Ehe. Ronaldo. Ehe.
Wakati nashangilia mpira zamani, kulikuwa msanii mchezaji mmoja tu Mkude ananyoa, anaacha vinywele huku.
Ehe. Ndio. Anaacha vinywele. Na wajinga wanaiga.
Ehe.
Sawa sawa.
Ehe. Sasa kuna mjinga mmoja naye anaiga, ananyoa tu nywele humu, anaacha vinywele huku.
Ndio. Sawa sawa. Ehe. Yaani anaenda saluni analipa hela ya kunyoa kichwa kizima. Alafu ananyoa kichwa nusu.
Ananyoa kichwa nusu.
Alafu anaondoka.
Alafu ukiangalia pepo, ndio mapepo yananyoaga hivyo.
Ndio. Watu hawajui.
Hiyo ni minyoo ya kipagani na ya kihuni.
Watu hawajui.
Tunaendelea mtumishi.
Amen.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Mimi ndimi Bwana.
Yaani tatu.
Tatu.
Kwa hiyo umesikia mpendwa unayetusikiliza jioni ya leo.
Aha.
Asije mtu yeyote akakudanganya kwa maneno yake ya bure.
Ndio.
Tunachokusomea ni neno la Mungu.
Kabisa.
Neno ambalo litafunguliwa siku ya kukuhukumu wewe. Ikiwa utasikia sasa na kubadilisha njia zako ni kwa faida yako.
Yes.
Lakini wewe utakayeshupaza shingo ni kwa hasara yako. Ndio tuendelee, mhubiri, tuambie siri nyingine.
Tunaendelea siri nyingine.
Ndio, ndio.
Haya ni mavazi ya suruali, kaptula kwa wanaume.
Ehe. Hizi suruali na hivi vijinsi na hivi
Hizi suruali hizi suruali na vijinsi. Mavazi ya suruali kwa wanawake.
Ehe.
Mavazi ya suruali kwa wanawake, tuanzie hapo.
Ndio.
Alichokifanya huyu mwanamke kahaba, kwa sababu lengo lake ni ukahaba, na alijua ya kwamba watu wengi sana ni wazinishe kwa mitindo ya kutazama, kwa sababu Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amezini naye moyoni.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ile sawa. Ndio. Ehe. Oh.
Kwa hiyo akaona ya kwamba wanaume na wanawake wanatofautiana maumbile.
Ndio. Ehe. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo akianzisha suruali za kike zitawachora wanawake, zitaonyesha miundombinu.
Ndio. Aha. Ndio.
Zikionyesha miundombinu, basi wajenzi wa barabara watajenga kwa urahisi.
Ehe. Ndio. Okay. Ndio kusudi lake kumbe.
Ndo kazi yake.
Ndio maana niliyokutana na mwanamume mmoja mjinga.
Hey.
Alipokuta mwanamke anatembea na yule dada akiwa anajitikisa ndani ya suruali, yule mwanamke akaanza kusifia, akasema, jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Hey. Ehe. Hey. Ehe. Ehe.
Jamani, Mungu fundi, Mungu ameumba, asijue ni kaburi, asijue ni simba yuko mawindoni. Jioni ya leo tukwambie mkazi wa Ilula, suruali sio vazi la mwanamke.
Hey. Hey.
Suruali, mtu awaye yote asije akakudanganya, wala sikwambie sio wazungu ni asili kuvaa suruali.
Hey. Hey.
Ingia mtandaoni leo, historia ya dunia inapatikana mtandaoni.
Hey. Hey.
Uliza mpaka tarehe ya mwanamke wa kwanza kuanza kuvaa suruali Ulaya, sio Afrika, na jina lake utaambiwa, na makusudi yake ya kuvaa suruali yameelezwa mtandaoni.
Hey. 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 Hey.
Nikwambie jioni leo, mwanamke yeyote unapovaa suruali uko uchi.
Sema. Hey. Hey. Uko uchi.
Ukiwa mbele ya mchawi, mtu ambaye ni mchawi angekuambia, lakini kwa sababu wachawi wanaapishwa wasiseme siri, hawezi kukuambia.
Uko uchi. Hey. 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 Hey.
Lakini ukiwa mbele za Mungu uko uchi.
Hey. Hata mtumishi tafadhali, hata mbele za watu sio tu yuko uchi, kwa sababu zamani si tunakuwa miaka 2000 ilikuwa ni ngumu kumkuta mwanamke amevaa suruali.
Ndio, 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 yuko uchi. Ndio, kweli kabisa,
Akivaa suruali anasema jamani, mtoto wa huyu amepololochera, kwa lugha yangu wanasema ameharibika huyu.
sawa sawa, ni kweli kabisa.
Wanasema ameharibika kwa sababu ilikuwa ni ngumu.
Oh,
Eti kwa mfano tunaongea hivi amevaa suruali afa na kushangaa, angekimbia.
angekimbia
Lakini saizi ndo anasema cheki wahubiri ameshika na kiuno, wananitania.
anatushangaa.
Yaani saizi wala hawana aibu, wametolewa aibu na kahaba Yezebeli.
Ndio.
Yaani tunaongea nasema na wamechanganikiwa hawa, wametolewa aibu. Mtumishi wa Bwana.